Auzu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ndugu zanguni, leo nitawaelezeni baadhi ya masomo ya sura ya 20 ya Qurani tukufu inayoitwa Twaha. Sura hii ina mafungu 8 na aya 136. Twaha ni maneno yaliyofupishwa. Inawezekana maana yake iwe Twa yani tayyib, ha yani hadi, na muradi wake ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa vile yeye ametajwa mwanzoni mwa sura. Na tunaweza Twaha e mtu kamili au ewe tayyib na hadi. Ma anzalna alayka alqur'ana litashka, hatukukuteremshia Qur'ani ili upate shida, illa tazkiratan liman yakhsha, bali iwe mawaidha kwa mwenye kunyenyekea. Tanzilan mimman khalaqal arda was samawati ula, utremsho kutoka kwa yule aliye umba ardhi na mbingu zilizoinuka. Arrahmanu alal arshi istawa, ndiye Mungu wa huruma aliyestawi juu ya kiti cha enzi. Hivi sasa Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwanzoni mwa sura hii ametajwa na ushukaji wa Qurani tukufu juu yake. Waila baadaye inaeleza kwa urefu sana historia ya Nabii Musa alaihi salam, na masomo yapo mengi sana katika sura hii. Nitajaribu kuwatajieni baadhi yao tu. Aya 39 ya sura Twaha, Mwenyezi Mungu anasema ndani yake kwamba iz auhaina ila ummika ma yuha, anamwambia na anataja habari ya Nabii Musa alayhi salam, na anasema tulipomfunulia mama yako yaliyofunuliwa. Na mbele katika aya 40 Mwenyezi Mungu anasema kwamba alimfunulia hii kwamba katupe mtoto wake katika mto ili asalimike. Kitu cha kwanza ninachopenda kusema hapa kwamba oneni bahati ya akina mama wa wana wa Israeli kwamba hata akina mama wao walikuwa wakipokea wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na hiyo ni bahati kubwa sana. Hasa wanaume wanapata, hata akina mama pia wa wana wa Israeli waliendelea kupokea wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Jambo la pili ninalopenda kusema kwamba wahi inampatia mtu nguvu ya hali ya juu sana, yakini ya hali ya juu na imani ya hali ya juu sana. Katika hali ya kawaida mtu hapati imani ile, nguvu ile, yakini ile anayopata baada ya kuteremshiwa wahi. Hiyo ni sababu kwamba wakati mama yake Musa alifunuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kiweka katika sunduku mtoto wako na uiweke katika mto, Mungu atamsalimisha. Mama huyu alipata yakini kwamba wakati Mungu ameniambia kwamba huyu mtoto hataangamia, hata ghariki, alimweka tu katika maji baada ya kumweka katika sunduku fulani. Na kwa kweli huyu mtoto alienda na alichukuliwa na watu wa mfalme na alilelewa pale, na hatimaye alimfikia mama yake. Hii sasa inaonesha kwamba ile wahi inampatia mtu nguvu kiasi hiki kwamba anakuwa na yakini ya hali ya juu, hata mama anakuwa tayari kumtupa mtoto wake majini wakati mtoto bado ni mchanga. Hii yakini alipata baada ya kupokea wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na kweli kweli Mwenyezi Mungu alitimiliza ahadi yake na hakuvunja yakini ya mama yule, na mtoto alimrudishiwa mamaye.
Katika sura Twaha historia ndefu ya Nabii Musa alayhi salam imetajwa. Wakati ninafika kwenye aya 94 tunakuta kabla yake kwamba Nabii Musa alayhi salam alienda mlimani nyuma. Hazrat Harun alayhi salam alikuwa kaimu wake. Harun hakuweza kuwasimamia au kuwaongoza vizuri kwa sababu watu walikuwa wajeuri sana, walimasi. Wakati Musa aliporudi alikasirika sana baada ya kuona hali mbaya ya kaumu yake. Badala ya kumwamini Mungu mmoja walianza kufanya shirk. Hapa Nabii Musa anaongea na Nabii Harun, anamwambia alla tattabi'an, kwa nini usinifuata? Mimi nilikuachia kaumu yangu, kwa nini hukunifuata? Kwa nini hukuwaongoza vizuri? Afa asaita amri, je, umeasi amri yangu? Hii inaonyesha kwamba Nabii Musa alayhi salam alikuwa na amri na Nabii Harun alikuwa chini ya amri yake. Kwa maana nyingine, Nabii Musa alikuwa na sheria na Nabii Harun alikuwa nabii wa Mwenyezi Mungu, lakini hakupewa sheria kando, sheria tofauti, bali alikuwa chini ya sheria ile ile aliyopewa Nabii Musa alayhi salam. Hiyo ni sababu kwamba nabii moja mwenye sheria anamwambia nabii mwingine ambaye alikuwa chini ya sheria yake kwamba alla tattabi'an, kwa nini hukunifuata? Afa asaita amri, je, umeasi amri yangu? Hii inaonyesha kwamba manabii wanakuwa wa aina mbili, wengine wanakuja na sheria na wengine hawaleti sheria mpya, bali wanakuja kufuata sheria ile ile iliyotangulia, wanakuja kusomesha sheria ile ile iliyotangulia, wanakuja kufundisha na kueneza na kusambaza sheria ile iliyotangulia iliyopewa nabii fulani aliyetangulia. Na aya hii kwa mfano wa Nabii Musa na Nabii Harun inatuelezea vizuri sana. Nimefika tayari kwenye aya 115 ya sura Twaha, sura ya 20. Kipande cha mwisho ya aya hii Mwenyezi Mungu ametufundisha dua, dua nzuri sana, na kumpitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelezea, amesema waqul, nasema rabbi zidni ilma, Mola wangu nizidishie elimu. Ni dua mzuri sana. Masheikh, wataalamu, wasomi, hata wanafunzi, sote tunafaa tuendelee kuomba maisha yote yetu dua hii, rabbi zidni ilma, rabbi zidni ilma, rabbi zidni ilma. Yani tuendelee kumwomba ke Mola wangu nizidishie elimu. Na wakati Mwenyezi Mungu anamzidishia elimu mtu yeyote, hasa manabii wake, kisha hakuna yeyote ingawa awe msomi sana anayeweza kusimama mbele ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu elimu ya Mungu ni juu sana, elimu ya Mungu ni kubwa sana kuliko elimu ya dunia mtu anayepata kwa njia ya kawaida. Kwa hiyo ni ombi langu tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu ombi hili kwamba Rabbi zidni ilma, ee Mola wangu nizidishie elimu. Allahumma amin. Aya 126 ya sura Twaha, Mwenyezi Mungu anasema ndani yake kwamba qala rabbi lima hashartani ama wa qad kuntu basira. Siku ya Kiyama mtu atamuuliza Mwenyezi Mungu, atamuuliza swali, atasema e Mola wangu, mbona umenifufua kipofu na hali nilikuwa nikiona? Yani mtu alikuwa akiona duniani, Alipofika siku ya Kiyama, wakati alihukumiwa, alifufuka, alikuwa kipofu. Sasa amemuuliza swali Mungu wake kwamba ye Mola wangu, kwa nini umenifufua kipofu hali nilikuwa nikiona? Mwenyezi Mungu anamjibu katika aya ifuatayo. Katika aya 127 ya sura Twaha, sura hiyo hiyo, Mwenyezi Mungu anamjibu huyu mtu ambaye alifufuka kipofu ilhali alikuwa akiona duniani. Wakati aliuliza kwa nini Mungu umenifufua kipofu, Mungu anamwambia kwamba qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Mungu atasema hivyo ndivyo zilikufikia aya zetu, lakini ukazisahau, na kadhalika leo utasahauliwa. Yani Mwenyezi Mungu anamjibu kwamba wewe pia ulikumbushwa, ulipewa aya za Mwenyezi Mungu, uliletewa ujumbe kutoka kwangu, lakini wakati ule hukutikia, hukujali, hukuthamini ujumbe wangu, aya zangu, uliziacha tu aya za Mwenyezi Mungu, ulizisahau aya zangu. Kwa vile ulisahau aya zangu na ujumbe wangu uliopewa na mjumbe wa Mwenyezi Mungu duniani, kwa sababu hiyo leo wewe umesahauliwa. Kwa hiyo huku hujabarikiwa katika akhera macho, kwa sababu ya kusahau aya zangu uliyokumbushwa katika dunia. Na katika aya ifuatayo Mwenyezi Mungu anasema kwamba hivi ndivyo tutakavyo umlipa apitaye kiasi na asiyeamini aya za Mola wake. Na bila shaka adhabu ya akhera ni kali zaidi na iendeleayo sana. Kwa hiyo ndugu zanguni, tafadhalini tuzingatie, tutikie ujumbe wa Mwenyezi Mungu, aya za Mwenyezi Mungu, tunapokumbushwa, tunapofundishwa, tunapotajwa aya za Mwenyezi Mungu, lazima tuzitikie, tuziamini, tuzikubali, tuzifuate ili tuendelee kupata baraka katika akhera pia, jinsi Mwenyezi Mungu alivyotubariki katika dunia hii. Waila kama sisi hatutajali, Mungu pia hatutajali katika akhera. Kama vile sisi tutasahau aya za Mwenyezi Mungu na hatutatikia, hivyo ndivyo Mungu pia atatusahau katika akhera. Ndugu zanguni, asanteni sana. Hayo masomo machache nimewaleteni kutoka sura Twaha, sura 20.